Baada ya mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kuona matumizi hasi ya utaratibu wa kupeleka nje biashara za bima mtawanyo kwa baadhi ya makampuni ya bima nchini, imekuja na mkakati wa waraka wa kudhibiti mwenendo na kuimarisha ufanisi wa upelekaji wa biashara za bima mtawanyo nje ya soko la bima la Tanzania, ambao utaokoa mapato ya ndani kwa sekta ya bima kwa kuchangia shilingi bilioni 150. Hayo yameelezwa na kamishna wa bima TIRA Dr. Baghayo Saqware alipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, na kusisitiza waraka huo wa namba 55 wa mwaka 2017 upo kisheria, ambao utasaidia serikali kupata mapato yake stahiki kutoka sekta ya bima. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa kamishna wa bima TIRA, utaratibu wa kupeleka biashara ya bima nje ya nchi ni suala la kawaida katika masoko ya bima duniani. Hivyo utaratibu huu unapaswa utumike vizuri, na usipotumika vizuri, kwa maana ya viwango vya upelekaji biashara za bima nje ya nchi kuzidishwa ama kutotumika kikamilifu, utasababisha hasara, hususan kupunguza mchango wa sekta ya bima katika uchumi wa nchi. Kamishna Dr. Saqware anaweka bayana baadhi ya mapungufu aliyoyabaini na kuja na waraka wa kudhibiti mwenendo na kuimarisha ufanisi wa makampuni ya bima hapa nchini.
Matumizi yaliyopindukia ya taratibu za kimataifa za bima mtawanyo za makubaliano ya papo kwa papo, International Facultative Reinsurance Arrangement, hata kwenye mazingira ambayo biashara husika zingeweza kufanywa au kufanyika kwa njia ya bima mtawanyo ya mikataba. Upelekaji wa biashara ya bima kwa 100% nje ya nchi, fronting of risks. Tumegundua kwamba kuna makampuni ambayo yanapeleka biashara 100% bila kuchukua hata sehemu ndogo tu ya riski hiyo. Lakini vile vile tumeona ushiriki hafifu wa makampuni ya bima nchini katika kutoa bima za majanga makubwa na magumu, large and complex risks.
Samuel Mwiru ni mkurugenzi wa leseni kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Shughuli za Bima TIRA, anaweka bayana kuwepo kwa hasara.
Sio kama ni hasara moja kwa moja. Katika bima kuna kitu tunaita retention level, yani kiwango cha biashara bima ambayo inabaki nje ya nchi. Na kama alivyosema kamishna, kupeleka biashara nje ya nchi sio kitu kibaya. Lakini tukijilinganisha na majirani zetu katika nchi za SADC, kwa mfano, katika mwaka 2016 level yetu ya retention ilikuwa ni asilimia 57. Yaani ni asilimia 57 tu ya biashara ya bima ilikuwa inabaki ndani ya nchi, ikilinganishwa na wastani wa SADC asilimia 67. Kwa hiyo ni kama tulikuwa tunapungua kwa asilimia kama 8 hivi. Na kwa maana ya fedha halisi katika mwaka 2016 hela ambayo ilienda nje ya nchi ni kama bilioni 300 za Kitanzania. Kwa hiyo katika sekula tutakapoitekeleza tunategemea kwamba kiwango cha retention kitaongezeka, angalau tutaweza kuokoa karibu nusu ya hizo fedha ambazo zilikuwa zimeenda nje ya nchi katika mwaka 2016.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA imeeleza kuwa makampuni ambayo yatashindwa kutekeleza waraka huo itachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kufutiwa leseni za kibiashara. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.